Wa eneo la Teso Kaskazini huko Busia. Mama huyo wa miaka 72 alifariki kutokana na athari za mvua hiyo, huku watu wengine 10 wakiwa wamelazwa hospitalini kutokana na majeraha waliyopata baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba.
Katika boma la mwenda zake Pelista Akumu Okwara, majirani wamekusanyika kuomboleza kifo chake cha ghafla. Yamkini mama huyo mwenye umri wa miaka 72 alipoteza maisha baada ya kuangukiwa na vifusi hivi alipokuwa amelala katika chumba hiki. Juhudi za majirani kumwokoa ziliambulia patupu.
Hapa tukapata mama mmoja ambaye anaitwa Akumu Pelesta, tayari ameshafariki. Hii ni mvua ambayo tujashuhudia katika eneo hili la ubunge. Nataka kuomba stakeholders wote wakuje hapa tusaidiane na ofisi ya Mheshimiwa huko Kaunya ili tulete kusaidia wale ambao wameathirika mahali hapa.
Na serikali yetu ilikuwa imejipanga ku handle mambo ya El Nino, na hii ndio El Nino, hii ndio madhara yake. Naomba serikali yetu ya kaunti ikiongozwa na gavana wetu mpendwa Daktari Otuoma na pamoja na wahisani wengine, other stakeholders kama World Vision, ofisi yetu ya mbunge na national government, tukuje pamoja tuokoe kwa sababu iko dharura.
Hiyo disaster ilifanyika jana ikiwa tarehe 24 saa 12, na hiyo disaster ilifanyika within 20 minutes. Kufikia hivi sasa wale wenye wako hospitali ni watu watatu, lakini kuna wale wengine ambayo walipata majeraha, labda matafali imepiga, majeraha madogo madogo, bado wako nyumbani.
Ni mfanyabiashara katika hii soko. Ukiangalia hapa nyuma, hiyo nyumba ambayo imeangushwa na upepo ni nyumba yangu. Lakini nimeshtuka sana kusikia watoto watatu wameumia pamoja na mama kwa nyumba, na tena tumepoteza maisha ya mama mmoja. Na katika hii area nyumba mingi sana zimebomolewa, madhara ziko mingi sana, na tunaomba iwapo tunaweza saidika mahali popote tutashukuru sana.
Mvua hata haikuwa mingi sana, lakini upepo ikatokelezea, ni kama inabingirika. Ni upepo ambayo unaona ni kama inakuja, lakini inabingirika. Kaona tu paa imeenda, ukuta imeanguka. Nikakimbia kwa ile nyumba kubwa hivyo. Hata mnaona hii upande huu nyuma yangu hapa, nikashtukia miti zote zinaanguka.
Shule tatu katika eneo la Teso Kaskazini zimeathirika kutokana na mvua hiyo, paa zikibomolewa.
Msichana ameumia hapa na mguu, kijana kifua. Alafu hapo nikaanza kulia. Nikaangalia mbuzi nini yote, matumbo yote imetoka nje na mtoto yake pia amekufia hapo. Nikaanza sasa hapo sasa roho ikastuka.
We have come here to assess the extent of the damage so that we can intervene. Already the NGCDF have confirmed and have committed that they'll repair all the roofs once the schools are closed.
Hata sijui watoto wangu watalala wapi. Sina nyumba, sina chochote pa kuanzia. Tafadhali serikali, tunawaomba, tazameni eneo hii. Tumeathirika watu wengi sana, hatuna manyumba, hatuna pahali pa kulala. Hata sijui watoto wangu watalala wapi. Sina nyumba, sina chochote pa kuanzia.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya shule ya Dadira iliyoko katika eneo bunge la Butula kuathirika na dhoruba. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.